Na Naibu Katibu Mkuu, tumeona kwamba kuna haja ya kuweka nguvu ya kipekee kwenye kutatua kero ya migogoro ya ardhi kwa kuanzia mikoa ambayo migogoro ni mingi na kero zimekuwa ni za muda mrefu. Kazi hii ambayo itakuwa ni operation maalum ya kutatua migogoro itakuwa chini ya uangalizi wa karibu wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na kwa kuanzia tutaanzia katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo kamati itakuwepo hapa kwa siku 5 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 hadi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na utaratibu wa kusikiliza malalamiko au kero itakuwa kama ifuatavyo. Na hili naomba mjitahidi sana kuhakikisha linawafikia wananchi. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itapokea wananchi wenye malalamiko kutoka manispaa ya Temeke. Narudia tena, tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 22 kamati itakuwepo hapa kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi wa manispaa ya Temeke. Tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itapokea malalamiko kutoka kwa wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itakuwepo kupokea na kufanyia maamuzi malalamiko ya wananchi kutoka manispaa ya Kigamboni. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itapokea na kufanyia kazi malalamiko ya wananchi kutoka manispaa ya Ubungo. Tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itapokea malalamiko kutoka jiji au kutoka kwa wananchi wa Ilala. Kwa hiyo tumepanga siku hizo 5 kila siku kupokea wananchi kutoka katika manispaa moja ili kukwepa mlundikano wa watu kuwa wengi na kuwa na vurugu au kuwapotezea muda wao. Lakini pale itakapoonekana kwamba kuna haja ya kuongeza idadi ya siku kutokana na idadi ya watakaojitokeza kuwa na malalamiko, basi kamati itatoa taarifa kwa wananchi ili tuhakikishe kwamba tunapokuwa hapa Dar es Salaam tunapokea malalamiko yote ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi na tunayafanyia kazi kwa wakati. Na nitoe taarifa pia kwamba japokuwa wananchi watakuwa wanatoka katika manispaa mbalimbali, lakini kamati itakuwa kwenye jengo hili la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wale wenye malalamiko wafike kwa tarehe nilizozitaja kutoka kwenye kila manispaa kwa muda huo, na watakuwepo wafanyakazi wetu ambao watawaongoza jinsi ya kuonana na kamati ambayo itafanya kazi ambayo nimeielezea. Rai yangu kwenu wanahabari ni kuhakikisha kwamba mnafikisha ujumbe huu kwa wananchi wote wa Dar es Salaam, kwa sababu kama nilivyosema malalamiko ni mengi. Tusingependa hii fursa ipotee kwa wale ambao wanafikiri wana kero na zinahitaji kufanyiwa kazi. Lakini nipende pia kutoa taarifa kwamba utaratibu huu unawahusu tu wale ambao kero zao hazijapelekwa mahakamani, kwa maana kwamba haziko kwenye mchakato wa kusikilizwa na mahakama au hazijatolewa uamuzi na mahakama, kwa sababu tusingependa kuingilia mchakato unaoendelea kwenye mhimili wa mahakama. Kero zitakazofanyiwa kazi ni zile tu ambazo bado ziko kwenye utaratibu wa kiutawala, hazijafikia kwenye ngazi hiyo. Hivyo walalamikaji wote wanaombwa kuwasilisha kero hizo wakiwa na vielelezo, na hapa napenda pia kusisitiza wawe na vielelezo vyote ambavyo vitasaidia kamati kutoa maamuzi kwa haraka. Kamati itasaidia pia kukusanya taarifa mbalimbali ikiwa ni sehemu ya maboresho ya mifumo ya utendaji kazi kwa wizara ili kupunguza kero zisiendelee kujitokeza mara kwa mara. Hivyo walalamikaji wanao uhuru wa kubaini sababu au chanzo cha migogoro hiyo ili hatua ziweze kuchukuliwa. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba migogoro haiendelei kujitokeza, na ili isiweze kujitokeza lazima tujue chanzo cha migogoro hiyo ni nini na tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Hata hivyo, naelewa kwamba masuala ya kero za ardhi yanagusa maeneo mengi ya nchi yetu. Napenda pia kutoa taarifa kwamba pamoja na hatua hizi ambazo wizara imeanza kuzichukua ili kutatua kero za wananchi wa Dar es Salaam, tunaelewa pia kwamba iko migogoro Dodoma, iko migogoro mingi Arusha, iko migogoro mingi Mwanza, Mbeya na maeneo mengine. Kwa hiyo utaratibu huu utaendelea pia katika mikoa mingine ya nchi yetu, na baada ya kumaliza zoezi hili hapa Dar es Salaam, tutaendelea katika mikoa mingine ambayo tunafikiri kero ni nyingi na ni kubwa ambazo ziko nje au zinaelemea ofisi zetu za mikoa. Lakini pia napenda kukumbusha kwamba kazi ya wizara sio kutatua migogoro. Kazi ya wizara ni kujenga mifumo ambayo inazuia migogoro kutokea. Lakini pale inapotokea, wizara haiwezi ikaifumbia macho. Hivyo ili kuzuia migogoro isiendelee kujitokeza kuwa mingi na kurundikana kwa muda mrefu kwa siku zijazo, napenda pia kutoa taarifa kwamba kama wizara tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili tunapoendelea kupunguza migogoro ya miaka ya nyuma, kwa siku za usoni tusiwe na migogoro mingi ambayo itakuwa ni kero kubwa na nyingi kwa wananchi. Na katika kufanya hivyo, baadhi ya hatua ambazo tumeanza kuzichukua ni kama zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuwa na ofisi za pamoja za utoaji huduma au one stop office. Hii itakuwa ofisi hizi zitakuwa zinatoa huduma kwa wananchi wanaohitaji huduma za ardhi kwa pamoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hii inamaanisha kwamba mwananchi anayehitaji huduma anaweza kupata huduma kwa uwepo wa taarifa zote zinazohusu masuala ya ardhi, zikiwemo michoro ya mipango miji kwa eneo linalohusika, maeneo au eneo linalomhusu, taarifa za upimaji na kumbukumbu muhimu za kumsaidia kupata hati. Ofisi hizi zitahusisha uwepo wa wataalamu kutoka katika halmashauri husika na wizara kuwa pamoja. Utaratibu huu tunaamini utasaidia kuondoa usumbufu wa wananchi kwa kupoteza muda wa kufuatilia huduma mbalimbali kama nilizozitaja, na hii itasaidia pia kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa muda mfupi na kuondoa usumbufu kwa wananchi. Hapa ninachosisitiza, nadhani wengi wenu mnaelewa. Kwa mfano, unapotaka kupata hati, unaanzia kwanza kwenye halmashauri inayohusika, unawasilisha ombi lako, unaambiwa nenda kwa mpima, unaanza kutafuta mpima, muende mkapime eneo.
Mkitoka hapo unaambiwa nenda ofisi fulani, kuna documents za kujaza. Ukitoka hapo unaweza kumaliza wiki mbili, wiki tatu huko katika ofisi ya manispaa au ya halmashauri. Ukitoka hapo unaambiwa nenda Wizara ya Ardhi. Ukifika Wizara ya Ardhi kama hapa, unaambiwa nenda kwanza kwa mtu wa ramani au kwa mtu wa mipango miji. Kwa hiyo unakuta huu mchakato unakuwa ni mrefu mno na wakati mwingine unakatisha wananchi tamaa. Na niseme kwamba kutokana na urefu wa mchakato na wananchi kusumbuliwa, wakati mwingine mchakato huu ndio umekuwa kichocheo cha wananchi kutoa rushwa ili waweze kupata huduma kwa haraka. Kwa hiyo kuna utaratibu tuliuanzisha, ulianza kufanyika katika onesho la Sabasaba ambalo liliisha mwezi uliopita. Wataalamu wote waliweza kukaa kwenye chumba kama hiki, mtu wa upimaji, mtu wa mipango miji, mtu wa hati na mwingine yoyote ambaye anahusika katika mchakato, kwa mfano wa utoaji hati. Na kwa kufanya hivyo iliwezekana kutoa hati ndani ya siku 2 au siku 3 na wengine siku moja. Kwa hiyo utaratibu tunaofanya sasa ili kuondoa hizi sintofahamu ambazo wakati mwingine zinaleta vichocheo vya rushwa na wakati mwingine zinasababisha usumbufu na migongano ya maamuzi ambayo wakati mwingine pia inasababisha migogoro ya ardhi. Wataalamu wote wanaohusika na mchakato wote wa utoaji huduma pamoja na utoaji wa hati watakuwa kwenye eneo moja ili kuwe na mawasiliano ya karibu kati yao, wawe na maamuzi ya pamoja na kuongea lugha moja katika kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya maboresho ambayo tumeanza kufanya kama wizara na tunategemea kwamba yataleta tija kwa wananchi, yataondoa usumbufu, lakini pia yataondoa lawama ambazo zimekuwepo za utoaji rushwa ili wananchi waweze kupata huduma kwa haraka kutokana na usumbufu na mchakato mrefu ambao upo kwa mfumo uliopo sasa hivi. Lakini pia hatua nyingine ambayo tunaichukua ni kuandaa mwongozo ambao utakuwa na vigezo na utaratibu wa kutathmini na kupima misingi ya utawala bora kwenye sekta ya ardhi. Kwa Kiingereza tunaita Land Governance Assessment Framework. Mwongozo huu utasaidia kuweza kubaini viashiria vya ukiukwaji wa misingi ya utawala bora kwenye kila hatua ya utoaji wa maamuzi yanayohusu masuala ya ardhi. Nadhani tunaelewana hapa ninaposema kwenye kila hatua ya utoaji maamuzi kwenye masuala ya ardhi. Vile vile mwongozo huu utasaidia kudhibiti changamoto kubwa ya ukiukwaji wa taratibu na vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa na wananchi. Lakini hatua nyingine ya tatu ambayo tunachukua ni kuanzisha programu maalum ya utoaji elimu kwa wananchi kuhusu sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia utawala wa ardhi. Kwani baadhi ya malalamiko na changamoto zinasababishwa na wananchi kutokufuata sheria, lakini pia kwa wale wenye uelewa wa sheria kutumia uelewa wao kuwakandamiza wale wenye uelewa mdogo wa sheria. Kwa hiyo hapa kuna masuala mawili. La kwanza kutokuelewa sheria, lakini pili kutokufuata sheria hizo. Ila sasa kwa wale ambao wanafahamu sheria, wakati mwingine wanatumia sheria hizo kukandamiza wananchi. Kwa hiyo tumejipanga kama wizara kuhakikisha kwamba tunakuwa na program za kutoa elimu kwa wananchi wote ili kila mwananchi aweze kufahamu haki yake ya kisheria inapokuja katika masuala ya huduma za ardhi. Programu hizi zitafanyika kwenye ngazi zote kuanzia ngazi ya kitaifa hadi vijijini, na ni rai yangu kwenu ninyi wanahabari muweze na ninyi kuzielewa sheria hizo na muwe mstari wa mbele kwenye Kuwaelimisha wananchi ili waweze kuelewa haki zao na wajibu wao kwenye kupata ardhi na kuweza kuisimamia kwa maendeleo ya nchi yetu. Ni imani yangu kwamba hatua hizi tunazozichukua na nyingine ambazo kutokana na muda nisingependa kuanza kuzielezea hapa, na pia tukipata ushirikiano kutoka kwa wananchi, tutapunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya ardhi iliyopo, tukianzia na Dar es Salaam, na kuifanya sekta ya ardhi iwe na tija kubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki yake anayostahili kwenye kumiliki na kuendeleza eneo lake bila kubagua uwezo wake wa kiuchumi. Ningependa kumalizia kwa kuwasisitizia Watanzania kwamba pamoja na hatua hizi tunazoendelea kuchukua ili kuboresha utoaji wa huduma kwenye sekta ya ardhi, lakini wao pia wana wajibu wa kulipia kodi stahiki zinazohusu huduma mbalimbali zinazotolewa kwenye sekta hii. Ulipaji wa kodi ni wajibu wa kisheria wa kila Mtanzania, na tuna imani kwamba kila Mtanzania atalipa kodi bila kushurutishwa, akielewa kwamba kodi hizo ndio zitakazosaidia katika maendeleo ya nchi, hususan kuleta maendeleo katika sekta ya ardhi kwenye nchi yetu. Mwisho kabisa, nipende pia kuwasisitizia kwamba tunakaribia zoezi la sensa ambalo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8, na kwa mara ya kwanza katika nchi yetu, pamoja na kuwa na sensa ya kujua idadi ya watu, tutakuwa pia na sensa ya makazi. Wizara ya Ardhi imepewa jukumu la kuratibu maandalizi ya sensa hii ya makazi, na napenda kutoa taarifa kwamba maendeleo ni mazuri, tumefikia hatua nzuri na tuko tayari kushirikiana na wizara na taasisi nyingine za serikali kufanikisha sensa hii. Ni wajibu wa kila Mtanzania kushiriki kikamilifu na kutoa taarifa sahihi, sio tu zinazohusu idadi ya watu, lakini pia taarifa zile ambazo zinalenga kwenye kupata takwimu zitakazosaidia kuandaa mikakati sahihi ya kuendeleza sekta ya nyumba na makazi katika nchi yetu.